Katika ziara yake ya kutembelea mradi wa uchimbaji wa kina cha bandari ya Tanga, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara amesema kuwa amebaini uwepo wa mapungufu kadhaa katika mradi huo, ikiwemo kutofuatwa kwa taratibu za manunuzi ya serikali.
Sasa zimewekezwa fedha hapa shilingi bilioni 172 kuchimba kitu kinaitwa kuongeza kina, lakini kwa taarifa nilizonazo na zilizopo ofisini, utaratibu wa ujenzi wa eneo hilo una mashaka. Moja, nilitaka kujua kulikuwa na ushindani wa tenda, aliyepewa kazi hiyo kufanya alishindanishwa na kina nani, kama hatua zile za kiutaratibu manunuzi ya serikali kama zilifuatwa. La pili, kazi yenyewe ambayo imefanyika kwa bilioni 172 inafanana fanana fedha yenyewe na kazi iliyofanyika? Jibu hapo ni hapana. Lakini jambo la tatu, nitaka kujua, je, kwenda kuweka fedha shilingi bilioni 172 hapo kuna ushauri wote wa kitaalamu kwamba tukiweka fedha hizo inaweza kapelekea kuondoa shida ile, kuondoa double handling? Hakuna study iliyofanyika hapo. Kwa hiyo naomba nimuelekeze mkurugenzi mkuu, ndani ya siku 14 tunataka taarifa ya kwanza, mkataba ule upitiwe, nini kilichopo kwenye mkataba aliyepewa aliyejenga hapo. La pili, ni nani aliwashauri kwamba watumie fedha bilioni 172 kuondoa double handling ambaye haijaisha mpaka sasa?
Na hapa mkurugenzi mkuu wa TPA Eric Benedict akaahidi kutekeleza maagizo hayo ndani ya muda uliopangwa.
Nikiri tu kwamba ni makosa yamefanyika na ni lazima tufanyie maelekezo hayo kazi. Lengo hasa la serikali kwa kuwekeza katika bandari za Mtwara na Tanga, kubwa kwanza ni kufanya kwanza bandari yetu ya Dar es Salaam ipunguze msongamano. Haileti tija na wala haifurahishi kuona bandari ya Dar es Salaam kunakuwa na foleni, na hizi siku mitatu hizi nimeona foleni kubwa sana. Ina maana kuna ongezeko la mizigo inakuja nchini. Alafu sasa wale wasafirishaji, waagizaji wa mizigo na hata wale wanaopeleka mizigo nje waje wapate ile hadha ambayo inapata bandari ya Dar es Salaam. Haiwezekani.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.